Mhubiri akimaliza nimlete Rehema Pasco, mke wa mkurugenzi wa NYTV, atusalimie. Jana juzi tumekuwa na mume wake, leo mume wake ameanza safari kwenda Morogoro na Mwanza, ametupenda na leo yupo mke wake atusalimie. Kisha nimlete, karibu sana. Wametupenda Galilaya, kwa hiyo naomba tuwapokee kwa makofi mengi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena, niko pamoja nanyi, nimefurahi. Hongereni kwa semina nzuri. Hongera Pasco Mande Pastor. Mungu awabariki. Pokea neno, shika neno vizuri. Hizi ni nyakati za mwisho. Tumshikilie Mungu, tumwamini Mungu na tumpende Mungu na utabarikiwa.
Amen. Amen. Asante mtumishi wa Bwana, na sina matangazo mengine atafuata baadaye. Naomba nimlete tumwa na mtumishi wa Bwana, mwinjilisti wa kitaifa na kimataifa, Pasco Mande anapokuja. Makofi mengi kwa Bwana aliye hai. Makofi hayatoshi. Asante mashemasi wangu, mtanisaidia utulivu na watu kukaa mbele zaidi. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Niombe tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana. Sante kwa siku hii nzuri tena uliotupa. Tuko mbele zako Bwana na tuko tayari kujifunza. Tusaidie Mungu, tutembee sawasawa na mapenzi yako matukufu, ili Bwana wa majeshi maisha yetu yawe na sababu na yawe na tija na yawe na faida, na maisha yetu yakachanue, e Bwana, tukikutumikia wewe, tukikuinua wewe, tukitembea katika njia zako Mfalme. Zaidi sana Mungu, tukamalize mwendo kwa ushindi mkubwa katika jina lipitalo majina yote. Ninaketisha chini kila kijiinuacho kiinukacho kinyume. Ninakanyaga kwa mamlaka na kwa ushindi Bwana, tunainua bendera yako. Wewe peke yako uweze kuongea, wewe peke yako uweze kuonekana, wewe peke yako utukufu kurudie, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, na wote tuseme amen. Hallelujah.
Siku moja tukaenda kwenye eneo ambalo tupo leo, tukakutana na mama moja mwanasheria, amesoma, msomi vizuri tena Wahaya. Bwana asifiwe. Kama kuna Muhaya hapa punga mkono. Yes, kuna Rehema peke yake, mwingine hamna. Hey, Wahaya hawachezewi. Umchezei Mhaya, Mhaya hachezewi. Si unajua hiyo? Nilipofika kwa yule mama, mama Muhaya, baba Muhaya, wote wana sheria, wamesoma vizuri, watu wanaojitambua, wanaishi Masaki, wana maeneo kibao. Sasa ndio nataka nikaongee nao biashara. Nikaingia ndani siku ya kwanza, kuingia ndani, wao ni wa dini yetu hii kubwa hii ya Romani. Kuingia ndani, nikaingia pale sebuleni, nikawaambia tuombe. Wakanitia moyo, wakakubali, tukapiga maombi. Baba, tunakuinua, kikao hiki kifanikishe wewe mwenyewe. Amina. Amen. Tukamaliza, tukakaa kwenye maongezi. Kiwanja hiki shilingi ngapi? Wakaniambia milioni 250. Kwenye kaunti hata 100 hamna. Alafu nikikwambia tunafunga shilingi ngapi kwa mwezi, hata za kumtegemeza mchungaji hamna. Mazungumzo yakaendelea. Milioni 250 nikaisikia, nikamwambia sasa mama anakuja Jumamosi, tuje tuongee vizuri. Nikaondoka, tukakaa kwenye maombi, mimi na mke wangu na wazee wangu wa kanisa, tukaomba. Alafu Jumamosi hao saa 5 tukaingia kwa yule mama. Tulipoingia kwa yule mama, mimi naona kanisa kila nikilala nikiamka naona kanisa. Kila nikilala nikiamka kwenye kiwanja chake naona kanisa. Kila nikilala nikiamka naona na washirika wanapokatiza. Washirika wanakatiza. Naona ninavyohubiri kwenye kanisa lile. Naona ninavyohubiri. Yaani kila kitu nakiona.
Lakini kiwanja sio changu, eneo lina mtu na lina nyumba ya mtu, na kuna minazi pale, sijaingia pale. Nikafika pale, nikasema tuingie kwenye maombi kwenye nyumba ya mtu. Siku ya pili nayo wakanitia moyo, tukaomba. Tulipoomba tukaingia kwenye mapatano. Tumeingia kwenye mapatano huku na kule, huku na kule, tukaishia 180, milioni 180. Sasa tuko tayari kuzilipa, lakini sijakubali moja kwa moja, nikawapa dilema fulani ili wasije wakaniambia kwa sababu kashakubali anza kulipa. Hela sina. Kwa hiyo nikamwambia hebu mama endelea kutafakari pamoja na baba, mimi natoka. Alafu na mimi naendelea kutafakari, lakini nafikiri hatutashindwana kwenye hiyo bei mliotaja. Nafikiri hatutashindwana, lakini endeleeni kutafakari vizuri ili ikiwezekana mshushe zaidi. Lakini na mimi natafakari ila hatutashindwana. Nikaondoka. Nilipoondoka yule mama akakaa na mume wake, wakakaa pale. Kutafakari kwao akasema sisi ni fixed, hatuhitaji tena kitu kingine. Tukaenda siku nyingine tena. Tulipoenda nikasema tuombe. Yule mama akaniambia sikiliza wewe. Sikiliza. Hapa hakuna cha maombi wala nini. We kila ukija hapa unaingiza kwenye maombi. Hapa ni church. Hapa sio kanisa. Hapa sio kanisa. Hapa unatakiwa kutoa pesa, sio maombi. Kila siku unakuja tuombe. Hallelujah. Asante sana. Kila siku unakuja unasema tuombe. Unasema tuombe. Tunaomba kitu gani? Hakuna maombi, hakuna nini. Kama una pesa toa, hauna pesa ondoke. Nikamwambia mama, basi nikubarikini tu, alafu nikimaliza kuwabariki mimi nakula kona. Nimalize niwabariki. Akasema sikiliza nikwambie, kwanza maombi wewe kuomba ujui. Natafuta kununua kiwanja, alafu naambiwa kuomba sijui, alafu ni mchungaji ujue. Nikaambiwa kuomba ujui, nikauliza kwa nini? Hallelujah. Hallelujah. Kuomba sijui kwa nini? Wakasema huwezi wewe kumwambia Mungu. Unajua sisi walokole tumetanuka kwenye wigo wetu wa maombi, tumetanuka, tuko vizuri. Wenzetu wanaliturgia, wanapangilia, wanapangiliwa, wamefundishwa, wamekaririshwa. Sisi tunapokaa mbele za Bwana tunasema Baba, uinuliwe, utukuzwe, ubarikiwe, wewe ni wa pekee. Tukiomba vile wengine wanapata kichefuchefu. Akaniambia wewe nilikusikiliza unaomba. Yaani wewe unaweza kumwambia Yesu abarikiwe? Wewe maskini mkubwa. How can you bless Jesus? Jesus is the one to bless you. Muhaya ujue kashabadilisha lugha. Anaongea na mimi kwa lugha nyingine. You are the one to be blessed. You are very poor. And you are trying to lie. Oh Jesus, we bless you. How can you bless Jesus? You don't know how to pray. Hujui kuomba wewe, unasumbua tu. Kama una hela, toke. Nikamgeukia mzee wa kanisa, nikamwangalia, nikaona mshipa huu ukatanuka ukawa mkubwa na huu wa hapa ukawa mkubwa. Nikamnongoneza, nikamwambia utakufa. Mama akasema mnatupotezea muda, ondokeni. Baba kidogo hambo hambo. Baba akasema mama, ungewaacha tu waongee. Ondokeni. Tukaondoka. Mzee wangu nikaona mshipa unazidi kutanuka. Nikamwambia sisa, sikiliza, tushikane mikono. Siombe kiwanja. Tukashikana mikono na mzee. Nikasema baba, mtumishi wako mishipa inatanuka. Msaidie asije akapata stroke hapa kwa sababu ya uwanja. Ponya moyo. Amen. Tukamaliza. Tukaondoka. Tumeondoka. Nikafika kanisani, nikamwambia kwenye kile kanisa letu la tuliko azimwa eneo kwenye matenti. Tukakaa kwenye benchi, nikamwambia unajua nini? Mimi ninaona hata jinsi jengo litakavyokuwa. Kwa hiyo usiogope. Lile eneo ni la kwetu. Usiogope. Sema baba, huyu mama alivyotufukuza namna hii, na kuna Wapemba wanalitafuta eneo, sisi tumezungukwa na watu fulani. Wakisikia tu kanisa mnataka, wao wanakwenda, wanapandia na dau kabisa.
Wamenitaka namna hii itakuwaje? Nikamwambia kwa Bwana hakuna Mpemba, hakuna Mbara, hakuna Mtanzania, hakuna Mnyamwezi. Yeye ni wa pekee, atasimama, atajitetea, kwa kuwa yeye ndiye aliyeweka maono. Hayo maono aliyoyaweka huwa anayasimamia. Anapoyasimamia hakuna kuyatangua. Usiogope, songa mbele. Nikarudi nyumbani, nikamsimulia mke wangu, tukaingia kwenye maombi. Piga maombi, piga maombi. Nikaingia kwenye maombi kavu. Unajua wewe tatizo lako wewe una maono alafu uelewi namna ya kwenda nayo. Una maono lakini uelewi namna ya kwenda nayo. Unakula kuanzia Januari mpaka Disemba alafu mambo yako hayaendi. Una matatizo. Una matatizo. Januari mpaka Disemba unapiga msosi tu. Alafu mambo hayasongi. Mambo yamekwama. Nisikilize, kumnyang'anya shetani baraka zako sio shughuli ndogo. Na nataka nikwambie, walokole tumepewa wokovu, lakini wengi wameshikiliwa fedha zao na mali zao hawazioni. Na namna ya kuzichukua hujaamua. Hujaamua. Lakini ukiamua, nataka nikwambie ni za kwako, ni miliki yako. Hakuna mtu yeyote anaweza zuia wewe usichukue. Swala ni wewe kuamua. Ukiamua biashara zako zitakwenda. Nisikilize nikwambie, ukiamua, nataka nikwambie kile ulicho tamani kuwekeza pale kitainuka, kwa kuwa Mungu sio dhalimu. Yeye ni mwamba usiyetikisika, wala hana kigeugeu. Amesema kwake yote yanawezekana, na walio wa kwake jicho lake liko kwao. Na kwa sababu hiyo nataka nikwambie, yaliyokwama ukiamua kuyakwamua, yanakwamuka na yanakwenda. Tukaingia kwenye maombi, nikamwambia mke wangu, napenda misosi, weka pembeni misosi. Siku ya kwanza dry, siku ya pili dry, siku ya tatu dry. Unanielewa? Unanielewa? Hiyo hakuna maji, hakuna nini, mpaka kiwanja kipatikane. Siku ya tatu, siku ya nne, ninazamisha siku ya nne, asubuhi saa 11 alfajiri, 11 alfajiri, nikaona simu inaita, kuangalia hivi, mama mwenye eneo anapiga saa 11. Kumbuka alitufukuza. Hey, ukiokoka vizuri, uwe na kiburi cha imani, itakusaidia. Uwe na kiburi cha imani itakusaidia. Usio unatishwa tishwa na vitu, uwe na kiburi cha imani. Achana na kiburi cha kibinadamu, kitakuua. Kiburi cha imani ni kumuonyesha shetani ya kwamba hata kama ninauona mlima huu, mlima sipandi peke yangu. Hata kama ninaona hali mbaya, hali ya kuonewa, hali ya kukanyagwa na hakuna anayesimama na mimi, najua jambo moja, ninaye mwenye mamlaka anayenijua, anayenijali, anakonipeleka, ananitawala, ananiongoza, ananiheshimisha, hata niacha jangwani. Haleluya! Nikaiangalia simu, nikampa mke wangu, nikamwambia umemwona huyu? Akaniambia nimemwona. Nikamwambia sasa sisi watu pigiani simu na watu ambao sio washirika kanisani usiku, tunawasubirisha baadaye watu waeleze shida zao ni nini baadaye. Weka pembeni. Tukaweka pembeni, tukaendelea na mambo yetu mengine ya maombi, tukaendelea na maombi. Saa 1 saa 2 inaenda, ndio tukampigia simu, tukanyanyua simu, mama habari yako? Na mimi nishakasirika, usiombe ukaingia kwenye 18 zangu, nitakusumbua, nitakunyorosha. Kuna mshirika wangu mmoja ni kiongozi, alikuwa anateswa teswa mahali fulani na mkubwa wake wa kazi wa wizara, alikuwa anateswa. Nikamwambia mama, unataka tumfanyeje? Akasema baba, mimi sijui. Nikamwambia tumuhamishe au tumfute kazi. Uwe na kiburi kwenye imani, umepakwa mafuta ya tofauti. Ukitaka sikiliza, kama kuna mtu anakuzingua kazi ni kwako, muhamishe aende Kantalamba, Sumbawanga. Inawezekana Molokole, sijui unaelewa wewe.
Tukaingia kwenye maombi na yule mama, siku tatu tu yule baba akafutwa kazi. Mkubwa kweli kweli, akafutwa kazi. Mama anarudi kuja kumtukuza Bwana, bahasha imenona ina milioni 2. Nikamwambia shushe mzigo, shusha mzigo. Si Bwana ameshatenda, ametuondolea mwiba, shusha mzigo. Haleluya. Asubuhi tunapiga simu, namuuliza sasa, sitembei kama mnyonge tena, natembea kama mwenye mamlaka. Ukinizingua na kuzingua zaidi. Ni bora ukaninyorosha mapema nikiwa na uhitaji, lakini ukianza kujifanya wewe uko juu sana kiimani na kushusha. Mama, unasemaje? Habari hapo nyumbani kwako? Salama. Bwana Yesu asifiwe. Amina, tumsifu Bwana Yesu, tumsifu Yesu Kristo. Nikamwambia amina. Mmeendeleaje hapo? Sema hapana, sisi hatuko vizuri, tunakuomba uje saa 5. Nikamwambia nitakuja saa 5. Nikichelewa saa 5, saa 6 nitakuwa nimefika. 6 nimefika pale. Wananisubiri. Narudia mchezo ule ule, unakata tamaa kwa sababu umeambiwa hujui kuomba. Wewe vipi wewe? Tuombe. Nikaingia tuombe. Kumbuka nilifukuzwa nikaambiwa hakuna maombi siku ya mwisho nilivyoenda. Hatukuomba. Nikaambiwa sijui kuomba. Sasa umeniita mwenyewe, si tuombe sasa. Tuombe. Nikaomba maombi yale yale. Adonai Elikibo, mwamba, na kubariki na kuinua na kutukuza. Wewe ni wa pekee. Amen. Mama, tumekuja sasa, siongei mimi, nimeitwa, natakiwa nisikilize. Tumekuja, unasemaje? Mama akasema, baba, sisi tumelala tukakosa amani. Watoto wetu wote wanaishi nje. Mkubwa tukampigia simu, tukamwambia hatujawahi kutoa sadaka kanisani. Na kuna watu wanatafuta eneo kununua lakini sio wa dini yetu. Mtoto wetu akatuambia, kwa kuwa tulikuwa tunauza milioni 250, tukapunguza mpaka 180. Itoeni ile 80 iwe sadaka, wao walipe 100. Wakatoa 80. Walipotoa 80 ikabaki 100. Wakasema tuko tayari kupokea 100, mtoto wetu ametuelekeza. Nikamwambia sasa Jumatatu tutakuja kuweka mkataba. Sielewi pesa inatoka wapi. Jumatatu tutaandikishana. Jumatatu tutaandikishana. Nikaenda kanisani nikatangaza. Nikatangaza nikasema eneo limepatikana. Mtu mmoja akanifuata ofisini akaniambia, Pastor, mimi natoa 30. Bwana asifiwe. Si unanielewa? Kuna kitu nakusaidia. Kuna maono unayo, unaona kama yanakwama. Maono ni fedha. Maono ni mafanikio. Maono ni kusudi la Mungu. Maono ni kuchanua. Maono ni kustawi. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu mpigie Bwana makofi ya shangwe kwa hivyo. Mmoja akaniletea 30. Milioni 30, akaniambia nakuletea milioni 30. Alafu nikaitisha changizo. Wale wale washirika niliokuwa nao wakachanga milioni 30 nyingine. Hallelujah. Hallelujah. Walipochanga milioni 30 nyingine, nikajipanga kwenda kupeleka 60. Sijakaa sawa. Mzee mmoja alikuwa amezungushwa sana, amepelekwa kwenye kisima cha Besata kimejengwa na msela mmoja, kamanda mmoja. Unajua, acha watu wapigike kwa sababu hawataki neno. Tunawahubiria neno, hawataki neno, acha wakamuliwe. Acha wakamuliwe, wakielewa wataturudia, lakini wakiwa wameshapigika, maana tunawaambia neno ni Yesu, neno ni Biblia, neno ni kweli, neno ni ukombozi. Achaneni na vitambaa, Achaneni na mafuta, achaneni na chumvi, achaneni na visima vilivyochimbwa na wanadamu, havina Mungu hivyo. Achaneni na kuteleza kwenye mafuta. Kijiografia hauwezi kupona kwa kuteleza kwenye mafuta, lakini nyinyi mnateleza, mnasema mnakanyaga. Nataka nikwambie, walio na Yesu Kristo wanatambua ya kwamba msalaba ndio nguzo yao, msalaba ndio ukombozi wao, msalaba umemaliza yote. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anyway, nisipoteze muda, nirudi pale. Yule mama akaenda akaongeza pesa, aliyetoa 30 zikaja tena. Na kwenda kwa yule mama na kiburi balaa, kwenye akaunti ninayo kama milioni 70. Halafu ninakwenda Jumatatu uje haijafika, Jumatatu haijafika, zipo hizo. Ninakwenda pale na uhakika, ninakwenda na kijana wangu huwa ananitafsiria, huwa na ibada moja nafanyaga kutafsiri kwa sababu kuna watu wanakuja hawajui Kiswahili. Na kijana wangu pale wakili, nikamwambia beba muhuri. Tukaondoka na muhuri. Nafika pale niko, yani hata viatu sivui. Siku hiyo navua viatu nina shida gani? Navua viatu nina shida gani? Viatu naingia navyo. Viatu naingia navyo. Ananiangalia nina viatu. Achana na viatu, nina milioni 70. Unaangalia viatu na milioni 70 ziko kwenye akaunti na kwenda kulipa kiwanja. Unataka nivue viatu vya nini? Nikazama na viatu. Mama ananiangalia na viatu, naingia kwenye carpet kama hili. Anashangaa. Unajua ukiwa na hela hata mchanga ushiki viatu. Ukikamata tu unaachia wenyewe. Unaachia wenyewe. Kwa unaenda, naingia nashangaa haoni mchanga, lakini anaona kiatu tukinang'aa. Nikaenda nikazama ndani. Nikamwambia mama, sina muda sana na mambo mengi ya kufanya. Hebu naomba, kwa sababu niye ni wanasheria, nafikiri mnajua namna ya kuandaa mikataba. Pitieni mikataba hii, someni. Wakapitia mikataba haraka haraka, je, iko salama? Wakasema iko salama. Nini kinachoendelea? Nikamwambia ninalipa nusu, ninalipa nusu ya pesa, alafu ingine nitamalizia baada ya miezi 3. Mko tayari? Mko tayari? Wakasema sisi tuko tayari. Sisi tuko tayari. Tukaandika pale, tukalipa milioni 65. Nikasema hebu 5 ibaki kwanza, iziite zingine. 65 ikalipwa. 65 ilipolipwa, miezi 3 haijafika, mwezi mmoja tu unaingia. Bwana wa ajabu sana akazileta zile milioni 40 zote, tukazipeleka kwenye akaunti. Tukamwambia mama, hebu nenda kafunge mkataba wako utuletee document. Sasa wewe utuletee, unajua unatakiwa kutuletea. Sisi hatuji, utuletee. Sisi tushamaliza. Mama akabeba document, alafu uje utuonyeshe na mipaka yako vizuri. Tuonyeshe na mipaka. Akatuonyesha mipaka, akamaliza, akaondoka. Sasa kuna sehemu nilivuka ambapo ninataka nikwambie. Sikiliza nikwambie, nimelipataje lile eneo na nini kilitokea. Wakati mimi navunja eneo, Bwana huwa anatumia maono yanaamua. Wakati tunavunja kanisa lililokuwepo zamani, kwa sababu tulilivunja, lilijengwa kwenye eneo sio la kanisa. Tulivunja. Wakati tunavunja kanisa lile, Mungu nilimuuliza tunakwenda wapi? Akaniambia mimi niko na wewe na njia yangu mimi ninakwenda kuitimiza. Mmoja akafiwa, mtu mmoja wa dini akafiwa. Alipofiwa atoagi mafungu ya 10. Ukifiwa kule kwenye dini wewe alafu utoagi mafungu ya 10. Muziki. Wakamwambia hatukuziki. Hatukuziki. Wakamwambia hatukuziki, na mimi nikasema huyu azikwi. Wakapiga simu kwangu, wakasema mchungaji, kuna mtu amekataliwa kuzikwa hapa, je, unaweza kumzika? Nikamwambia mimi nazikaga wote, waliokataliwa na waliokubaliwa, wote nazika, wote. Mwenzenu sina dini, nina mwenye dini. Nikaenda pale. Nilipokwenda pale, uwezo wa kuandaa mkutano sina. Nilipokwenda pale, uwezo wa kuandaa mkutano sina. Nikaangalia, nikaona mkutano wa hapo utakuwa mdogo. Twende serikali za mtaa. Tukaenda serikali za mtaa. Tulipokwenda serikali za mtaa, nikamwambia tunaomba eneo la wazi tuweke mkutano. Mkutano wa nini? Tuna msiba.
Tunataka tuage mwili vizuri na ibada ifanyike pale. Tukapewa eneo. Tulipopewa eneo nikalitengeneza vizuri mimi mwenyewe na washirika wangu. Tukaliweka vizuri, platform vizuri. Nikaandaa ujumbe, ukifa leo utakwenda wapi? Alafu ninaonyesha jeneza tu. Huyu kashavuta, ujue huyu. Kavuta kavuta vutaje anajua mwenyewe. Wewe uliye mzima, ukifa leo nakwenda wapi? Nikawaonyesha watu kaburi. Yaani mtu analiona kaburi hili hapa. Hili hapa. Alafu mwisho wa yote anayemtaka Yesu nani? Wakati nahubiri habari za ukifa leo na kwenda wapi, nilizungumza habari ya Lazaro na tajiri. Ukifa leo na kwenda wapi? Halafu wakati nahubiri, Roho Mtakatifu akaniambia, pale ulipofukuzwa, pale ulipofukuzwa, hapa hapa anafanya muujiza, unaleta kanisa hapa hapa ulipokuja kuomba kufanyia msiba, hapa hapa unaleta. Mimi nahubiri na Roho Bwana ananiambia, nisikilize nikwambie, maono, ukiwa na maono, ukiwa na maono hautabahatisha. Unajua sio lazima kila mmoja auze vitumbua. Na usikopi na kupesti. Wewe ni mlokole. Sikiliza Mungu anakwambia nini. Kuna watu wengine huwa wanasema, unajua nimepitia sana, kwa sababu nimepita sana, acha tu nipoteze nikae mahali nipoteze nilikwambia jana usipoteze mawazo, tafuta mawazo. Moyo unapoteseka ndipo unapotafuta usalama. Ukitafuta moyo wako utulie wakati una shida, una matatizo. Si unanielewa? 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 Nisikilize walokole. Unajua tatizo la walokole wengi, tuna kesi na Mungu. Hiyo ndio shida. Tatizo la walokole wengi, kesi na Mungu. Una 10,000 unashindwa kutoa 1,000 fungu la 10. Una matatizo gani? Una 500,000 na tena unashindwa kutoa 50,000 fungu la 10. Una shida gani wewe? Wenzio wanakwenda kwa wafumu, wanaua watoto, wanaua wazazi ili wafanikiwe. Wewe umepewa katiba na Mungu kwamba ili Mungu akufungulie madirisha ya baraka zako, toa fungu la 10. Unapotoa fungu la 10 una nafasi ya kumdai Mungu haki zako. Sema amina. Nilikuwa nafundisha nguvu ya madhabahu, huwa na somo linasema nguvu ya madhabahu. Naandika kitabu nitakuletea. Hapa si nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kukata ushuhuda. Mungu akazungumza na mimi nikiwa nahubiri kwenye uwanja ule tulioomba. Akazungumza na mimi, kanisa unaleta hapa, kanisa unaleta hapa. Nikamaliza. Wakati nimeshaonyesha watu waliokuwepo pale mlango wa kaburi ukoje na kifo ni dakika yoyote. Niliposema nani anataka kuokoka, wa kwanza alikuwa mtendaji aliyetupa uwanja. Mkono wa mtendaji uko namna hii. Nyosha mkono vizuri. Nyosha vizuri. Mtendaji. Mwenyekiti alipomwona mtendaji akaona, oho, huyu ananiacha. Huyu ananiacha huyu. Na mwenyekiti. Na watu wengine wakafuatia. Nikawaongoza sala ya toba wote. Nilipoongoza, usiombe ukashuhudiwa na mimi, alafu nilikuwa na kuwinda, unafuatiliwa ni balaa. Unajua halokole, ngoja nikwambie kitu. Ili ukuze kanisa, muongoze mtu sala toba alafu mfuatilie. Waliponyosha mikono ile natoka makaburini kumzika mfu. Break ya kwanza nyumbani kwa mtendaji. Hiyo biashara mimi kwenda kunawa nimetoka makaburini baadaye. Home kwa mtendaji, unakaa wapi? Mtendaji, hapa ndio nyumbani kwangu. Sasa bwana umeshaokoka, dhambi acha. Na mimi nitakuwa nakufundisha kila siku. Na kutembelea na kufundisha maneno ya Mungu. Sawa mtendaji? Sawa. Tuombe. Baba, naitakasa nyumba hii. Ilikuwa inatawaliwa na shetani, sasa inatawaliwa na wewe. Mtumishi wako kashaitika, yuko na wewe sasa hivi, hatendi dhambi tena. Na akitenda dhambi fimbo yako inamuona. Haleluya! Nikatoka pale kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti. Familia yote jioni. Ita familia ibada ya nyumbani kwa mwenyekiti. Umeshaokoka mwenyekiti, acha dhambi.
Utapigwa na Mungu. Dhambi mbaya. Na shetani huwa anakuja kuchungulia. Akikuta umemwacha Mungu anakupiga kweli kweli. Kaa vizuri na Mungu.